Mwana Yanga kindakindaki. Nimekuja kwenye hii dabi hii. Leo tunataka tulile biliani lao. Yaani tunataka wenyewe wapike, alafu sisi tunakula biliani. Wanapika wenyewe wana Simba, alafu sisi tunakula biliani. Hatuna shida kabisa.
Baba wanachukua ndizi hiyo.
Hatuna shida kabisa. Yaani sisi tunakula biliani, wapikaji wapo.
Wao mpira wao wanasema kwamba pila biliani, nasema pila la kwenu pila gimbi.
Sisi pila gimbi, lakini biliani wanapika wenyewe, sisi tunakula. Sisi tunakula. Sisi mpira pilipili, ndizi pilipili, sawa. Sisi mpira wetu mgumu, lakini biliani wanajua wanaopika, wanapika biliani wenyewe, sisi tunakula. Haina shida. Mchezo leo kuna 2-1, Yanga goli 2, Simba na goli 1. Basi dakika ya 92 goli la pili Tuisila Kisinda Master.
Bana, kama unavyoniona mimi natoka Mzori. Mimi natoka Mzori. Yaani kama Mzori, mimi kama Mzori nakwambiaje? Yaani nina uhakika na timu yangu, nina uhakika 100% ushindi leo wa goli 2 na 2-1, pointi 3 mezani. Mimi nachukua ushindi. Kama unavyoona mwenzangu hapa, kama unavyoona hao, sisi tushazoea makelele yao hayapo. Tushazoea makelele yao kwa sababu sisi hatusumbuagi. Tuna 100% leo ushindi lazima 2-1 na tunakuja kuwastabisha na watashangaa na hawatoelewa kama hii Yanga au ni timu gani. Yaani ni Yanga hii hii ambayo inaitwa utopolo. Leo tunavua utopolo na tunakata maneno ya ushabiki kwamba kuanzia leo watuheshimu. Tunatia ndimu na ndizi. Hiyo ni biliani lao ametupikia sisi. Tutakula leo kwa ndizi na pilipili tunavinjia nazo ndani. Hatuna pressure wala wasiwasi. Yaani tunatoka na pointi 3 na magoli 2.
Njoo, njoo.
Nina goli 3. Tatu kwa moja kwao, mbili kwetu. 100%. Yaani ushindi lazima. Mimi Mzori hapa, Yanga ananita. Bila shaka mpishi wote umekuja hapa, naomba nimkaribishe. Eh bwana, samahani kidogo. Naomba kuwa mpole, kuwa mpole. Sasa naongea na wewe, naongea nani? Eh bwana, habari yako?
Aise, salama kabisa mwandishi.
Eh bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Shayo, natokea mkoa wa Kilimanjaro.
Mwalimu Shayo anatoka Kilimanjaro. Hebu tuambie matokeo ya leo hamkuja kujaje kutoka Kilimanjaro mpaka hapa. Hebu tueleze.
Nimetoka Moshi Kilimanjaro kuja kumshuhudia mnyama akimchakaza mtu kama ilivyo kawaida yetu, kwa sababu Simba ni taifa kubwa. Wako vizuri vijana kuanzia mwanzo mwisho, kimataifa na kitaifa pia, sio Tanzania tu hapa. Tuko vizuri kila idara, yani tumeshiba, tuko vizuri.
Sasa kama umetoka Kilimanjaro Moshi, umekuja matokeo au umekuja matokeo unapata uwanjani?
Nimekuja matokeo tunayapata uwanjani. Nina imani na timu yangu inafanya vizuri tangu mwanzo na hadi leo hii tunamchapa mtu hizi mbili za uhakika.
Kwa hiyo hapo sawa. Kwa hiyo sasa kama unasema matokeo unapata uwanjani, je, umejipangaje na unaongeaje kwa upande mwingine labda wa wananchi kama furaha unavyoiona kama tulivyo tumefurahi leo na furaha yetu haitoishia hapa nje mpaka tunatoka dakika 90 tuna furaha. Je, kwa hiyo unazungumziaje na wewe kwa hilo?
Nikwambie hivi, hawa wenzetu wanacheza mpira wa kubutua, sisi tunacheza kama vile drafti, hutoki jasho. Mechi ya Simba yani huwezi kutoka jasho. Wenzetu wanabutua, wanacheza kama rugby. Mpira ni starehe, inatakiwa ucheze kama draft vile.
Sasa mimi kwanza nikupe pole sana kwa sababu furaha yako unaishia hapa hapa na mwisho wako huwa kuongea. Amani nahisi unaishia hapa hapa. Nakupa pole sana mtani. Nakupa mtani pole sana.
Ndugu yangu nikutafute, sijui tupeane namba za simu. Leo lazima mtu afe hapa uwanjani.
Tukutane ndani, tukutane ndani, tukutane ndani.
Ndani kule, ndani kule.
Oya, sikiliza, sikiliza. Unatokaje sasa? Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Adiuni Saleh, Lamine Moro, Ninja, Mkoko, Tuisila kule, Faisali hapa.
Aya!
Sapong, Saido, antibiotic hapa. Alafu kuna maizana ya Kuba Sonye. Wewe unatokaje?
Nikwambie hivi, kuna Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka au Triple C. Kuna Luis Miquissone, Jose Miquissone. Hapo nyuma, hapo nyuma, hapo nyuma kuna Mzee Onyango. Kuna Pasco Sergio Wawa. Hapo nyuma mtapitaje hapo?
Sasa nakwambia kitu sasa hivi. Je, unakumbuka kwenye dabi yoyote ile Yanga na Simba, Yanga na Simba, Chama huwa hachezi kwenye ubora wake. Wewe unalizungumziaje hilo? Unalizungumziaje? Chama hachezi kwenye ubora wake kwenye dabi.
Yanga mnacheza rugby, hamchezi football. Mnacheza rugby.
Yanga mnacheza rugby, hamchezi futiboli. Futiboli iko Simba.
Hiyo sio taarabu, tunanyanyua mikono. Huo ni mpira, lazima tugusane. Hiyo sio taarabu. Mimi nakwambia leo unakufa. Leo hapo unakufa. Hii ndio Yanga kaka, leo unakufa.
Kaka, tutakaa pamoja kwenye uwanja, mimi na wewe tuko pamoja.
Mimi nakwambia hivi, leo unakufa. Hiyo sio taarabu kwamba hapana.
This is Simba bwana. This is Simba bwana.
Haya sawa. Dada Mike. Dada unakimbia. Dada unakimbia dada. Dada unakimbia. Dada unakimbia dada. Dada unakimbia. Na